Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ukisikia maana halisi ya neno kimeumana, ndo hichi alichokifanya Baraka Da Prince leo hii ndani ya studio za Mjini FM. Baraka Da Prince ni msanii wa Bongo Flava ambaye ana magoma makali sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava, na kutokana na kipaji na uwezo wake ilimfanya msanii nguli wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA amchukue na aweza kuwa karibu naye katika miaka 2016, 2017. Licha ya kuwa pamoja na ALIKIBA na kumpa connection ya kusainiwa hadi Sony Music, lakini bado Baraka Da Prince na ALIKIBA wamekuwa maadui wakubwa sana, haswa kwa upande wa Baraka Da Prince. Anaonyesha kutokupenda kuwa karibu na ALIKIBA hata kidogo. Leo kisa tu cha jina la ALIKIBA kutajwa kwenye interview imemfanya Baraka Da Prince aweze kuondoka kwenye interview kwa hasira sana. Nadhani juu ya mambo ya copyright nimeshindwa kuwekea video nzima kutoka Mjini FM, lakini mwisho wa video hii utaweza kushuhudia video hiyo kwa ufupi kuweza kuona the way Baraka Da Prince alivyojawa na hasira baada ya interviewer kumuuliza maswali baadhi kuhusu mahusiano yake na ALIKIBA. Katika miaka ya 2016 17, Baraka Da Prince alikuwa mtu mwenye mahusiano mazuri sana na ALIKIBA, na ALIKIBA alimpa connection nyingi ikiwemo kwenda naye kwenye sehemu mbalimbali za nchi tofauti, huku akishirikiana naye pia kwenye baadhi ya shows ambazo ni kubwa kubwa ambazo ALIKIBA alizipata kwa miaka hiyo. Kama una kumbukumbu nzuri, naamini unajua mziki ambao ALIKIBA aliufanya miaka ya 2016, 2017. ALIKIBA alikuwa wa moto kweli kweli na alichukua tuzo nyingi, aliweka rekodi nyingi sana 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 za kimataifa, na kipindi hicho alikuwa yuko pamoja bega kwa bega na msanii Baraka Da Prince kutokea Mwanza. Na hata kipindi hicho pia Baraka Da Prince kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, yeye pia alikuwa ni tishio, alikuwa akifanya magoma makali sana. Sasa nini kilitokea mpaka Baraka Da Prince na ALIKIBA wamekuwa maadui sana? Licha ALIKIBA kutokuwa akizungumza maneno ambayo ni mabaya kwa upande wa Baraka Da Prince, lakini Baraka Da Prince amekuwa mtu ambaye hataki kuficha hisia zake kwa upande wa ALIKIBA, na hivyo kila anapoulizwa kuhusu ALIKIBA huwa anajibu waziwazi kwamba hampendi, hamfagilii na hatotokea siku nyingine kumkubali wala kumpenda ALIKIBA. Huku akiwa anaulizwa maswali na baadhi ya watu kwamba nini haswa chanzo kinachomfanya yeye kumchukia ALIKIBA namna hiyo, na Baraka Da Prince huwa haweki wazi haswa chanzo cha chuki yake kwa ALIKIBA ni nini. Mwaka jana ilifanyika moja ya show kubwa pale jijini Mwanza, show iliyowakutanisha wasanii mbalimbali kwenye jukwaa moja iliyoandaliwa na kampuni ya Rider Carpet and Upgrading. Baraka Da Prince ni moja kati ya wanamuziki ambao waliperform kwenye jukwaa la Rider, lakini aliwaacha midomo wazi mashabiki baada ya kuchukua mic na kutangaza mbele ya maelfu ya watu kwamba hampendi ALIKIBA na kutoa matusi dhidi yake. Baraka Da Prince ana wimbo wake mpya uitwao Goodbye ambao una siku 6 kwenye YouTube na amepata watazamaji 91,000 ndani ya siku hizo 6, na nao yupo kwenye media tour ya kupromote wimbo wake huu. Lakini sasa kilichotokea leo pale Mjini FM ni jambo la kusikitisha sana. Hiko hivi, Baraka Da Prince alikuwa ni mwalikwa kwenye moja ya kipindi cha Mjini FM na alitokea pale studio na wakaanza kufanya mahojiano kama kawaida, lakini moja presenter wa Mjini FM alitamani kujua haswa shida ya Baraka Da Prince kwa ALIKIBA ni nini, tatizo ni nini, ni namna gani walivyokoseana. Lakini pia jamaa alimtaka Baraka Da Prince kuweza kuongea, je, haiwezekani kuyamaliza kati yake na ALIKIBA na maisha mengine yakaendelea? Na hapo ndipo kizaazaa kilipoanza. Baraka Da Prince alishikwa na hasira na kuondoka studio akikatikiza interview bila kumalizia, huku akiacha ametoa maneno makali kwelikweli na kumuuliza presenter alikuwa akimuuliza, je, umetumwa ili kuweza kuja kuyauliza hayo maswali? Mimi ni sio mwongeaji sana, nikuachie kwanza muda mfupi uweze kutazama clip hii ya Baraka Da Prince alivyofanya studio Mjini FM.
Navyomjua Baraka ni mtu ambaye ni don't care. Yaani inaweza ikatokea kuna vitu hata kama watu wakisema namna gani anaweza akachukulia tu ah.
Sasa kwani I don't care ndo hamnaga vitu vinamkata? Yaani I don't care ndo hamna vitu vinamkata kweli?
Kwani Baraka ni vitu gani ambavyo vinakukata?
Hakunaga I don't care hivi.
Baraka amepotezeaga vitu kibao.
Vingi?
Baraka kuna muda kama imagine wewe, mimi siwezi kusimama mbele ya media nikaongea ni kitu like straight, unajua
Kama nini sasa nipotezee vitu gani?
Yeah.
mtu ambaye anaongea kitu straight kwamba Black Queen wewe unazingua, una 1 2 3, manake wewe uko tayari kupokea kitu chochote, manake unaweza ukakihendo, umeelewa?
Yeah, anything.
Sababu ile time Baraka anaongea kuhusu ALIKIBA.
Wewe muongea kuhusu muziki bwana, wewe nitakutoka kwenye interview sasa hivi hapa.
Ngoja. Ngoja.
Unasikia?
Usiondoke.
Just talk about my music only.
Sawa, sawa. Tunaweka vitu sawa.
Sijaja hapa nisikie kitu gani sio naweka sawa bro. Wewe umetumwa nini mzee? Just talk about my music, nitakupisha kwenye interview yako sasa hivi man.
Basi basi. Cool, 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 cool. Cool. Ndio hivi ni kama ambavyo imetokea.
Ladies and gentlemen, Baraka amesepa.
Tunafanyaje?
So hicho ndicho kilichotokea mjengoni Mjini FM, Baraka Da Prince alivyokatiza interview na kusepa baada ya kusikia jina ALIKIBA pindi akiwa anahojiwa. Sasa haya ni maoni ya baadhi ya mashabiki mitandaoni baada ya kuona clip hii ya Baraka Da Prince, cause now inaenda viral. Kuna anaitwa Focus Andrew anasema ofisi yenu haina mbwa, yani alifaa anavyotoka na nyie mnafungulia mbwa. Alafu ametumia tusi moja huku mwishoni ambalo si vyema mimi kulisoma. Kuna anaitwa iPhone Use TZ anasema itakuwa Ali okay. Kuna official Mtia Moyo anasema jamaa huyu kazingua aisee, nani akuita kwenye interview tena? Anaitwa Chitembedia anasema kasusa, acheni kupiga hata ngoma zake. So watu wanamwandama kwelikweli Baraka Da Prince, wengi wanasema kwamba amekosea sana, hakustahili kufanya hichi ambacho alifanya kwenye interview, hata kama angeonyesha hasira, lakini sio vyema kususia interview na kutoa maneno kama haya aliyozungumza mbele ya kamera. Kuna yule anaitwa Official Kabina anasema ukiwa maskini unakuwa na hasira sana ise, afu kususa ni ushamba. Lakini kuna mpambanaji anasema chizi huyo jamaa, sa hapo kapaniki nini? DRJF anasema mshamba. DRJF alikuja tena akaandika hapa, alikuwa na visa vyake tu. Kulwa anasema nyie mmeandaa ile ya trend tu, alafu akatumia pia tusi hapo ambalo si nzuri mimi kulisoma. So baadhi ya mashabiki pia wanamlaumu sana Baraka Da Prince huko mitandaoni kwa hichi kitendo alichofanya. Wanasema why afanye kitendo cha namna hii, hata kama amechukizwa, lakini kwa nini haoneshi hasira za namna hii? Na kwa nini kila anapotajwa ALIKIBA Baraka hupata hasira? Watu wanatamani kujua haswa nini ambacho kinaendelea kati yao, shida ni nini? Maana watu wengi hawajui nini sababu ya Baraka Da Prince kumchukia haswa ALIKIBA namna hii, licha kwamba huko before walikuwa washikaji, walikuwa pamoja sana. Kuna Nasri anasema watu wanachukulia poa, ila kijana anahitaji kusaidiwa, hayuko sawa. Huyu anaitwa Doro the Caroline anasema wanaume weusi bana, changamoto sana. So kila mmoja anatoa la kwake. Anaitwa Habelian Paul anasema mna ujinga sana, hasa Baraka kaja mnataja wanaume wengine, mbona huyo Kiba amumuulize about Baraka? Yeye anahoji hivyo, anauliza why wanamtajataja Kiba kwenye interview ya Baraka. Baraka na haki ya kupaniki, hivyo ndivyo anavyomaanisha yeye. Sasa hicho ndicho kilichotokea mjengoni Mjini FM. Una maoni gani baada ya kuona alichokifanya Baraka Da Prince baada ya kusikia neno ALIKIBA, jina ALIKIBA? Ni kuombe niwekee maoni yako kupitia sema comment, lakini kumbuka kusubscribe ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.